Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunaendelea pale ambapo tuliishia. Tuko hapa kwa timu Zari za Boss Lady. Nimewambia kwamba leo bwana nimepita pita huko kidogo kuweza kuona vitu gani ambavyo waliweza kuviandika, kwa sababu siku mbili tatu hizi hatukuweza kuwatembelea, lakini naona huku kuna mambo mengi sana ambayo waliyazungumzia. So na mimi bila kuacha na kusogezea vitu vyote ambavyo wamevizungumzia huku. Unaona hapa kuna interview hapa ya Hamisa Mobetto wameweza kuiweka. Hamisa alikuwa
Moyo wake, yes, ana moyo mzuri sana, ana moyo wa kitofauti sana. Nimekutana na wengi, lakini yani yeye he's very different in so many ways. Yani katika mahusiano yangu yote yaliyopita, yani yeye sina wa kumfananisha, yani sina yeye wa kucompare. Yani amekuja kitofauti, yani amekuja kitofauti sana. Yani mi mara nyingi nikimdate mtu, yani namdate huyu and then labda nikiachana naye kimdate mwingine, it's either watakuwa wana ndoto sawa, like mtu atataka kufanya biashara ya aina moja, ama kunakuwa kuna vijitabia vinakuwa vinafanana mpaka wanasema yule ni yule kaingia katika mwili mwingine au vipi? Lakini kwa huyu kusema kweli sina mfano wake, yani sina wa kusema kwamba he reminds me of this.
Hivyo ndivyo ambavyo Hamisa Mobetto bwana aliweza kuzungumza kuhusiana na mwanaume wake ambaye ni Kevin Sowax, mfanyabiashara huyu ambaye anafanya biashara yake China huko. Sasa timu Zari Boss Lady wamekuja na kupost hiyo interview ambayo umetoka kuisikiliza hapa, alafu nakuja na kuandika kwamba huyu dada jamani, mbona kama ako na mental health. Jamani. Timu Zari za Boss Lady hawanaga jema kwa Hamisa Mobetto. Siku zote waga ni watu wa kumshambulia Hamisa Mobetto, waga ni watu wa kumsema vibaya Hamisa Mobetto, waga ni watu wa kumkera Hamisa Mobetto, hawataki awe na amani. Huyu akaja akasema kwamba hako kamdomo sasa. Huyu akaja akasema kwamba chuchunge. Huyu akaja akasema oh my god, weka hapo Zari Boss Lady interview. Yani vile vile boss lady alivyoulizwa swali. Mimi nadhani mganga wake kamwambia fanya kila kitu ambacho Zari Boss Lady anafanya, sio bure. Ni nini hiki? Anasema kwamba wewe mwanamke wacha uchawi. Anasema huyu dada ni mchawi kabisa, muone sura yake imekaa kinafiki. Hata akijiongeresha kwa upole unaona kabisa ni nyoka kabisa huyo. Anasema ni nini, mbona wamemganda sana Boss Lady huyu, atakuwa anatumwa na waganga wake. Anasema kwamba Zari Boss Lady needs to watch out. Jamani, eti alichokisema Hamisa Mobetto kwamba mwanaume wake ni wa tofauti. Hata katika mahusiano yake yaliyopita wanaume wote walikuwa na ndoto sawa na nini, maybe biashara fulani, tufanye biashara labda sawa, tuweke mtaji tufanye wote, lakini huyu mwanaume yeye yuko tofauti kabisa, mawazo yake, fikra zake, vision yake kwa mbele ni tofauti kabisa na mapenzi aliyopita. So huyu hapa anasema kwamba maneno ambayo ameyaongea huyu Hamisa Mobetto kuhusu yule mwanaume wake Kevin ni sawa na hayo hayo ambayo Zari Boss Lady anaongea kuhusiana na mwanaume wake SHAKIB, kwamba bwana SHAKIB naye ni tofauti, wa tofauti sana kuliko mahusiano yake aliyopita. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli. Kwa wale ambao wameshasikiliza hiyo interview ya Zari Boss Lady akiulizwa kuhusiana na SHAKIB na akatoa maelezo kama haya haya, basi unaweza kuweka comment yako hapo kwenye comment section. Kwa sababu kwamba mbona nilisema siku nyingi kuwa ni masharti ya mganga. Yaani huyu anakuwa anaambiwa na waganga wake kwamba ongea na ufanye kila kitu ambacho Zari Boss Lady anakuwa anakifanya na wewe utatoboa. Yakaja akasema kweli kabisa, siamini uchawi ila hapa hapana ise, nimeamini uchawi upo. Kwa sababu kwamba haki mchawi kabisa huyu, na siku hizi anavaa lipete la uchawi. Jamani. Hawa ni timu Zari Boss Lady wanasema Hamisa Mobetto uchawi. Yakaja akasema kwamba hakuna chochote kipya amekopi kwa Zari Boss Lady, kila kitu she said about SHAKIB. Anasema kwamba this is very serious. Unaona bwana. So watu wengi hapa naona kwa timu Zari wanasema maelezo ya Hamisa Mobetto ni yale yale ambayo Zari Boss Lady pia aliweza kuyasema kwa SHAKIB. Huyu akaja akasema kwamba huyu anaonekana kabisa ana ugonjwa wa akili. Anasema kwamba she is mentally sick. Huyu akaja akasema kwamba ndo hapo anapokosea kuongea public, wachawi ni wengi, tumpeni mwezi tu. Huyu akaja akasema ye mwenyewe mchawi, utamfanya nini?
So huyu hapa anasema kwamba hapo ndipo ambapo Hamisa Mobetto anakosea kuongea in public kuhusiana na mahusiano yake. Huyu akaja akasema kwamba alisikiliza INTERVIEW ya Zari Boss Lady juzi, katafuta mume bandia. Anasema kwamba ili na yeye aongee maneno ya Zari Boss Lady. Anasema kwamba tofauti hapo ni kwamba Boss Lady yeye kaongea English, yeye kaongea Kiswahili. Hivi Domo ndio alitoka kabisa na huyu, kwa nini sasa? Anasema kwamba amemganda Zari wakati wote, wakati kuna Eliza, kuna Nandy, yani magari anayoongea yako mengi, kwamba yani magari anayoongea yako mengi, ila yeye anawadanganya eti kwamba eti akija na kirenji chake Hamisa, maana sio renji, ila anaonekana nayo na yeye, ila niamini mimi simlaumu anayemponza na kumpa hizo deals za na kumfariji ni kwamba mimi jamani, huyu alichokiandika maandiko ujumbe mrefu by the way, lakini humu ndani kidogo kachanganya kachanganya. Huyu akaja akasema maskini huyu mwanamke da, anasema kwamba yani hataki, hana kabisa amani na furaha katika maisha yake. Anasema kwamba da, yani anapoteza tu muda kuishi maisha ambayo Zari Boss Lady anayaishi. Huyu akaja akasema kwamba siku zote mitandao waga haisahau kitu. Anasema kwamba wacha tuangalie na tutaona tofauti ya huyo mwanaume wake na wanaume waliopita. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba at least ameconfess kuwa kakutana na wengi. Anasema kumbe kulikuwa na wengi. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba afya ya akili inamsumbua huyu dada. Kwa sababu kwamba kumbe jamani picha zina tufanya wazuri. Hamisa Mobetto kumbe ni wa kawaida hivi. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kama mdomo kabaya. Kwa sababu kwamba Wasafi wanakutoa picha yako kamwili kama ulivyo nomba mbamba. Anasema mkitaka kuwajua hawa madanga vizuri leo kwenye harusi ya Barnaba Classic. Akaja akasema du, yani huyu jamani maneno ambayo anayoongea hata simuelewi.